Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ni Jumamosi ya Disemba 10 mwaka huu 2022, msanii Zuchu kutokea nchini Tanzania atahusu Nairobi, Kenya kwa kufanya performance eneo liitwalo Ngong Racecourse Waterfront. Na hii ni tamasha ambalo tayari imekwisha kuwapa alert mashabiki zake wa Kenya kuwa atahusu mwishoni mwa mwaka huu, na ni tamasha ambalo limeandaliwa na Jabbar Entertainment kwa huko nchini Kenya. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Eric Omondi ameshare taarifa hii kupitia tangazo la msanii Zuchu kuelekea kufanya performance nchini Kenya eneo la Nairobi, na kisha kusindikiza na caption isemayo: asante sana Jabbar Entertainment kwa kuwasiliana na mimi kuhusiana na tamasha la Zuchu, na kuwa katika maongezi yetu tumekubaliana baadhi ya vitu kama hivi. Jambo la kwanza ni kuwa Zuchu atalipwa asilimia 50 kwa Nairobi, lakini atalipwa pia asilimia zingine 50 kwa Eldoret, na hili tayari limekwisha kufanywa. Jambo la pili, wasanii wa Kenya watahusu kama lead artist kwenye hizi concert ambazo msanii Zuchu atatumbuiza kwa nchini Kenya, yani Nairobi pamoja na Eldoret, na hili litathibitishwa kabla ya siku ya kesho. Jambo la tatu, Eric Omondi atahost na kuwa part ya tamasha hili kuhakikisha kwamba vitu ambavyo wamekubaliana ni yeye pamoja na Jabbar Entertainment vinafanyika. Ni kwa nini Eric Omondi ameweza kuyasema haya? Huu ni mwendelezo tu wa kuendelea kuipambania industry ya Kenya, hasa kwa wasanii wa Kenya kuweza kupewa hadhi kwenye matamasha ambayo wasanii wengi wa nje ya Kenya ambao wamekuwa wakipata nafasi kwa kuhusu, yani kwa kutumbuiza kwenye taifa hilo, wao pia kuweza kuwa mstari wa mbele upande wa malipo, lakini pia hadhi ya juu kwa ku headline kama hivi. And that's why Eric Omondi amesema kuwa licha kwamba matamasha haya Zuchu ndiye msanii husika, lakini wasanii wa Kenya watapewa nafasi za juu zaidi. Bado haijatangazwa ni wasanii gani ambao watamsindikiza msanii Zuchu, hasa wasanii wa nchini Kenya, lakini tayari Eric Omondi amekwisha kuliingilia tamasha hili la Zuchu na hiki ndicho ambacho amekuja nacho na kipi cha kusema. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.